Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine yako ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Na nikwambie, dereva wa basi la shule lililoshambuliwa na jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Zaporizhzhia atahamishiwa katika hospitali ya mkoa. Governor Yevgeny Balitsky anaripoti. Anasema dereva basi la shule amepata majeraha ya kifua, alijeruhiwa jichoni na kuungua usoni. Wataalamu waliamua kumsafirisha hadi hospitali ya mkoa wa Melitopol. Watoto wote kutoka kwenye basi lililoshambuliwa walipatiwa msaada wa matibabu. Sasa wanapokea msaada kutoka kwa wanasaikolojia. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimetumia silaha na ndege zisizo na rubani 107 kushambulia wilaya 8 za mkoa wa Belgorod nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita. Governor Vyacheslav Gladkov anasema vikosi vya jeshi la Ukraine mara mbili vilishambulia wilaya ya Belgorod, Dubovoe, Malinovka, Oktyabrskoye, Nikolayevka, Nikolskoye, Otranoe, Repnoe, Soloki, Chermoshnoe, Yasnyezore, Valvkovsky, Teskovnyi na kurusha risasi. Vile vile, Marekani inataka kusitisha shughuli za kijeshi nchini Ukraine ili kupunguza matumizi yake kwa Kiev. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi CIS, anasema katika mahojiano. Kinachotakiwa na Marekani kusitisha shughuli za kijeshi ni kupunguza gharama za kudumisha utawala Kiev ambao umekuwa mali isiyo na ufanisi kwa Washington. Lengo lingine ni kuhamisha mzigo wa uwajibikaji kwa maisha ya Kiev kwa washirika wa Ulaya, mwanadiplomasia alisema. Polishchuk alibainisha kuwa wakati akizungumza kuhusu nia ya utawala mpya wa Marekani, jambo la kukumbuka ni kwamba Washington ndio mwanzilishi wa mgogoro wa Ukraine na inahusika moja kwa moja katika mzozo wa upande wa Kiev. Vile vile, Marekani haijatoa hadharani chochote mahususi kutatua mzozo wa Ukraine hadi sasa, lakini inatathmini mtaro wa uwezekano wa suluhu la amani, mwanadiplomasia mkuu anasema kwenye mahojiano. Wao Marekani huzungumza mara kwa mara kuhusu hilo, lakini hawajapendekeza rasmi jambo lolote mahususi. Inaonekana kwamba tunashuhudia majaribio ya kupima misimamo yetu na kutathmini mchoro wa makubaliano ya amani. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa la kutetea haki za binadamu, idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi CIS, anasema alipoulizwa kuhusu taarifa za umma za utawala wa Marekani juu ya kuishinikiza Kiev na Moscow kuhitimisha makubaliano ya amani kuhusu suala la Ukraine. Hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi baada ya kushambulia kikundi cha Kiukraine katika hifadhi ya Zolotarevsky wamefika kwenye mpaka wa kiutawala wa Jamhuri ya Watu Lugansk na kuchukua udhibiti wa eneo la kilomita 1. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema baada ya kuwashinda wanajeshi wa Ukraine na vifaa katika hifadhi ya Zolotarevsky, askari wetu walifika mpaka wa utawala wa Lugansk People's Republic wakichukua udhibiti wa kilomita 1. Jeshi la Urusi pia lilienda kaskazini magharibi mwa Zolotarevka. Marochko alibainisha kuwa maendeleo ya wapiganaji wa Urusi katika sehemu hii ya mbele yalivuruga vifaa na kuzidisha hali ya kikundi cha Kiukraine kilichowekwa karibu na machimbo ya chaki kusini magharibi mwa Belogorovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, nchi nyingi zimeonyesha utayari wao wa kuwa jukwaa la mazungumzo yajayo kuhusu suluhu ya mgogoro wa Ukraine. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi anasema, hatuna ukosefu wa ofa kama hizo, nchi kadhaa tayari zimetupatia majukwaa ya mazungumzo. Kwanza kabisa mshirika wetu Belarus. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi CIS, alisema alipoulizwa ikiwa Urusi ilikuwa na mapendekezo thabiti kutoka nchi tayari kuwa mwenyeji wa mazungumzo kuhusu Ukraine. Mwanadiplomasia huyo mkuu aliongeza kuwa Urusi inashukuru kwa washirika kwa utayari wao na kuchangia juhudi za upatanishi na kutoa jukwaa. Lakini swali muhimu zaidi sasa sio wapi mazungumzo yatafanyika, lakini na nani na ni nini tutajadiliana na kusaini makubaliano. Vile vile, mashambulio ya makombora ya jeshi la Ukraine katika maeneo ya Urusi yamesababisha vifo vya raia 11 na wengine zaidi ya 70 kujeruhiwa katika wiki iliyopita. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi anayehusika na kusimamia uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema takriban raia 87 waliathiriwa na mashambulizi ya makombora ya wanazi katika wiki iliyopita. Raia 76 akiwemo mtoto mdogo walijeruhiwa. Kulingana na Miroshnik, mashambulio mengi ya Ukraine yalilenga makazi katika Jamhuri ya Watu Donetsk na vile vile katika mikoa Belgorod na Kherson ambapo wengi wa majeruhi waliripotiwa. Vile vile, Urusi iko tayari kwa mazungumzo makubwa juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine kulingana na makubaliano ya Istanbul 2022. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi CIS, anasema Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa ili kuzindua mazungumzo hayo ni muhimu kutatua masuala ya kisheria ya uhalali wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na amri yake iliyopiga marufuku mazungumzo ya Kiev Moscow. Upande wa Urusi uko wazi kwa mapendekezo ya kweli na uko tayari kwa mazungumzo makubwa, Polishchuk alisema. Imebainika mara kwa mara kwamba suluhu la amani linawezekana kwa msingi wa makubaliano ya 2022 ya Istanbul ambayo yalirejelea hali ya bure ya nyuklia ya Ukraine isiyofungamana na upande wowote, uondoaji wake wa kijeshi na ukatili, kutotumwa kwa wanajeshi wa kigeni na msingi wake. Anasema zaidi ya hayo, masuala yote ya kisheria kuhusu uharamu wa Zelensky na amri yake ya kupiga marufuku mazungumzo ya pande mbili lazima yatatuliwe kabla ya mazungumzo hayo kuanzishwa, mwanadiplomasia huyo aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani ina nia ya kupokea madini adimu kutoka Ukraine ili kubadilishana na Marekani. Alitoa kauli hiyo wakati akiwasilisha maswali ya waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani. Anasema, nataka kuwa na usalama wa ardhi adimu. Tunaweka mamia mabilioni ya dola. Wana ardhi adimu sana na ninataka usalama wa dunia adimu na wako tayari kufanya hivyo. Tunaiambia Ukraine wana ardhi adimu ya thamani sana, tunataka kile tunachoweka kiende kwa dhamana. Tunataka dhamana, tunawapa pesa, ngumi za mkono, tunawapa vifaa, Trump alisema. Alisema nchi za AU zinatoa msaada mdogo kwa Kiev kuliko Marekani. Vile vile rais huyo Marekani Donald Trump hajaishia hapo, pia anasema maendeleo makubwa yamepatikana katika kutatua mzozo wa Ukraine. Namnukuu, tumepiga hatua kubwa kuhusu Urusi na Ukraine, aliwaambia waandishi wa habari, lakini hakueleza alichomaanisha. Tutaona kitakachotokea, lakini maendeleo mengi yamepatikana. Tunapaswa kukomesha vita hivyo vya kipuuzi. Akiwa anatembelea kituo cha jeshi la wanahewa cha Andrews karibu na mji mkuu wa Marekani mnamo Februari 3, Trump alisema kuwa utawala wake ulikuwa umepanga mikutano na mazungumzo na Urusi na Ukraine, akiongeza kuwa anatumai jambo zuri litatokea katika hili. Vile vile, ubalozi wa Urusi mjini London umewaonya Waingereza dhidi ya kuamini propaganda za Kiev na kujiunga na vitengo vya silaha vinavyoungwa mkono Ukraine. Kulingana na ubalozi huo, taarifa hiyo inawakilisha jaribio jipya la kuibua suala hilo kuhusiana na ripoti mpya kuhusu mamluki wa Uingereza waliouawa nchini Ukraine. Ujumbe huu wa kidiplomasia uliwataka wakazi wa Uingereza kutilia shaka kwa mashaka ya hali ya juu machapisho yoyote mitandao ya kijamii au ripoti za habari zilizofichwa ili wajiunge na vikosi vinavyounga mkono Ukraine. Vile vile Marekani ilisitisha usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine kwa muda mfupi kabla ya kuzianzisha tena mwishoni mwa juma, Richards anaripoti. Awali utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ulizingatia chaguo la kusitisha misaada yote kwa Ukraine. Ripoti hiyo ilisema kuna mjadala ndani ya utawala juu ya kiwango ambacho Marekani inapaswa kutoa silaha kwa Ukraine kutoka kwenye orodha ya Marekani, kulingana na Richards. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameharibu muundo wa mamluki wa kigeni wa jeshi la Ukraine kwenye mkoa wa Donbas katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Delevka, Konstantinovka, Zelenovka, Ivano-Darievka, Orekhovo-Vasilevka, Yatanoe, Chasov Yar na Dachnoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 260, gari la kivita pamoja na silaha nyinginezo za NATO. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vimeharibu maghala mawili ya risasi na vitu vitatu vya kivita vya kielektroniki kwa jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, asili ya mawazo ya kusuluhisha suala la Ukraine ambayo rais wa Marekani Donald Trump anazungumzia haijulikani na ndio maana Kremlin haiwezi kuyatathmini. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema bado hatujui anamaanisha nini haswa, kwa hivyo ni ngumu kutoa maoni, msemaji wa Kremlin alisema. Trump alisema nyuma wakati wa kampeni zake za uchaguzi kwamba alitaka kutafuta suluhu la amani kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Vile vile, Kremlin haiwezi kuongeza lolote jipya katika maoni yake ya awali kuhusu taarifa hivi majuzi ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema hatuna jipya la kuongeza kwa yale tuliyokwisha sema kuhusu swala hili. Vile vile, kuendelea kusambaza silaha za Marekani kwa Ukraine ni dhahiri, kwani hakuna aliyetangaza kinyume. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, Akitoa maoni yake kuhusu ripoti ya Reuters juu ya madai ya kurejeshwa kwa silaha hizo, anasema ni wazi usafirishaji unaendelea. Hakuna aliyetangaza kusitisha usambazaji wa silaha, uwasilishaji huu unaendelea, Peskov alisema. Shirika la habari la Reuters lilinukuu vyanzo vinne vikisema kuwa Marekani ilisitisha uwasilishaji wa silaha na zana za kijeshi kwa Ukraine, lakini ikazirudisha baadaye. Kulingana na shirika la habari, kuna mizozo juu ya kiasi maalum, wakati utawala mpya wa Marekani hapo awali ulizingatia kusitisha utoaji kamili. Vilevile, matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump ya kupendezwa na mambo ya Kiukraini ambayo ni adimu kwa hakika ni pendekezo kwamba Kiev inapaswa kuyatumia kupata usaidizi wa kijeshi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, hili ni pendekezo kwamba Ukraine inapaswa kununua msaada. Ina maana kwamba hakutakuwa tena na msaada wa bure au wa aina nyingine, lakini utatolewa kwa misingi ya kibiashara. Hata hivyo, Peskov alisisitiza kuwa Washington ilikuwa bora kutatua msaada wowote kwa Ukraine, hata kidogo, kusaidia juhudi za kumaliza mzozo. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.